Ningependa kuchukua hii nafasi kwanza kushukuru wananchi wa Isiolo na tabaka mbalimbali kwa habari njema ambao wamenitumia wakati nimekuwa katika hii kesi. Unajua hii kesi ni ya uoga, watu wameanza kuingia uoga, na wakianza kuingia uoga wanakimbilia kila kona kujaribu ku salvage their situation. Na tumesema tuko tayari kwa kesi kwa sababu mimi ni spika halali wa Isiolo. Speakership haichaguliwi na governor, speakership inachaguliwa na MCAs, na MCAs 18 out of 18 walinichagua tarehe 20 September 2020, 22nd September 2022. And since then hawajanitoa. Ile ukora ingine imefanywa huko chini ni yao, na time will catch up with them. Wale wakora wamefanya hiyo kazi, time will catch up with them. Na hii mambo mnaona yote hapa ni ukora tu ya waizi. Wakati accountability imeanza, wanajaribu kuficha maneno chini ya hii confusion. Na tumeona juzi nilishikwa asubuhi saa 11, jamaa mwingine mwoga amesneak kwa assembly chambers na kuvunja vunja vitu. Tunataka kueleza yeye na wakubwa wake wale wametuma yeye wakuje wavunje chamber, wakuje wavunje hizo blocks yote, hawatabeba hiyo ardhi hiyo ofisi inakalia, because the designated headquarters of the County Assembly of Isiolo ni hapo. Hata wakitoa block ya mwisho, sisi tutakalia na tutaendelea na session zetu za assembly venye inatakikana kihalali. Hata leo asubuhi, hata leo saa 8 members wangu wameendelea na session na tutaendelea. Na ningependa kueleza wananchi wa Isiolo, sisi hatutalala kutetea haki yenu. Kama assembly ya Isiolo hatutalala. Mimi kazi yangu ni kufuata venye MCAs wananiambia, na MCAs wamesema accountability haitalala, na wakisema mimi ni kufuata. Tunaambia wananchi wa Isiolo ile article 1 ikuwe in force, watu waendelee kutembea kwa maofisi hapa Nairobi, walipe pesa ile wameiba kutoka raia, wasaidiwe hapa na pale. Sisi tutaendelea kushikilia ground na tutahakikisha kazi ya raia ile inatakikana inaendelea.
Nominated MCA by UDM Party. Leo tumekusanyika hapa kuongelelea jambo ambalo lilitendeka siku 2 iliyopita, ya kwamba mheshimiwa wetu Spika Mohamed Roba Koto alishikwa kwa ajili ya kutumia tigari vibaya. Speaker Mohamed Roba is the legitimate speaker of County Assembly of Isiolo, na kutumia kwake kwa gari hilo hailina makosa, na tumekuja kukashifu kitendo ambacho kilitendeka. Ya pili, mimi kama mheshimiwa, I know what has transpired, na hatuwezi uziwa uoga. Sisi si waheshimiwa ambao tunauzia uoga. Mimi nasema leo, kesho, kesho kutwa, kila siku Mheshimiwa Roba Koto is the legitimate speaker and we don't have apology to be standing with him every now and then. Yale tena nataka kuongelelea. Sisi tulikuwa na house sitting on Tuesday. The following day tungefaa kukuwa na sitting at 9 a.m. Lakini the purported rogue speaker amejitokeza na wenzake kukuja kuvandalize assembly. Vandalization ya assembly, it has occurred for now three times. It has started on 18th June, ikarudiliwa mpaka jana. Yale ambayo yalibaki kwa hiyo chamber ni viti tu peke yake. We have been using a portable Hansard with our staff because 95 of the staff are with the speaker. The nine MCAs, we are with our speaker, plus our speaker we are 10. We had enough quorum to do our businesses. Lakini baada ya speaker kukuwa na sitting on Tuesday, the following day, the following morning on Wednesday, the purported Banticha, who is not, we have not elected him, akakuja na rogue zake kukuja kuvandalized the remaining furnitures ambayo ilibaki plus his goons. Baadaye tena kuchoma pia ikatendeka. Those who have done the vandalization in assembly are the ones who have done even the The burning of the county secretary, wao wenyewe wametoa ushuhuda. The county secretary himself stood, amesema wale ambao wamefanya hivyo ndio akamfanyia. So Mungu si Athumani, Mungu ameongea na wao tu wenyewe ndio wametoa ushuhuda. Now we want serious action to be taken for those who have done that act. La ingine ambayo mimi nataka kuongelea ni sitting ya ile imetendeka. I cannot say it is sitting because sisi hatujawahi relocate assembly yetu, na vile ilifanyika na outdoor, it has been revoked. So there is no assembly. What I wanted to say, to tell the public, it was just a public baraza. Labda wameenda kufanya public participation yao ya ile mambo ya budget wamesema wamepitisha ambaye haijawahi kutendeka. So let the attention of the people of Isiolo be diverted by those assemblies, wale ambao wako huko. Na wenzangu ambao wako huko nawasihi, msitumike vibaya. Come back to your senses, ask yourself what we are doing, ndio mkuje mhudumie watu wa Isiolo. People of Isiolo need your service. You are not supposed to be used by Salad Boru Guracha. He is not our clerk. Tumeshamremove yeye. Resolution ya house tumepeleka. He is 95% dead. He is not our employee. So msitumike, he is a criminal. Hakuna mtu ambaye ajui ya kwamba Salad Boru Guracha is a criminal. So kama wewe unajiassociate na Salad Boru na criminal, even you, you are a criminal. I am appealing to my fellow members of County Assembly to come back to your senses, to come back and work for the people of Isiolo. Thank you very much and God bless us.